Katika kipindi cha Januari 2022 hadi Desemba 2022, jumla ya kesi 2934 zimeripotiwa katika vituo mbalimbali vya polisi hapa nchini na jumla ya mifugo iliyoibiwa ni 14,530 yenye thamani ya shilingi bilioni 6.7. Katika kufuatilia kesi hizo, Jeshi la Polisi kikosi cha kuzuia wizi wa mifugo tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa 1942 na kuokoa mifugo 4995 iliyokuwa imeibiwa maeneo mbalimbali hapa nchini yenye thamani ya shilingi bilioni 2.4. Na vile vile katika uchunguzi wetu tulifanikiwa kuwafikisha mahakamani jumla ya watuhumiwa 928 katika mahakama mbalimbali hapa nchini kutokana na makosa ya kuhusika na wizi wa mifugo. Vile vile kikosi kinaendelea kufanya operation na kutoa elimu nchi nzima kwa lengo la kuhamasisha wafugaji kutumia matumizi bora ya ardhi ili kuepuka migogoro kati yao na hifadhi za taifa, wakulima hapa nchini. Natoa wito kwa wakulima na wafugaji kufuata matumizi bora ya ardhi na kuhakikisha kwamba hawaingizi mifugo katika maeneo ya ardhi ambayo yanatumika kwa matumizi mengine, aidha ya kilimo au ardhi ambayo ni vyanzo vya maji, ili kuepusha migogoro na kutoharibu mazingira.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa ofa maalum ya kozi fupi za kompyuta itaanza kutolewa kuanzia tarehe 13 Disemba 2022 kwa awamu ya kwanza na tarehe 17 Januari 2023 kwa awamu ya pili. Kozi zitakazotolewa ni computer application, computer maintenance and repair, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Pia anapenda kuwafahamisha kuwa mhula mpya wa vocational course utaanza Januari 2023 katika kozi za ICT, business, front office pamoja na hoteli management. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa kabisa. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu nambari 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.